Mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.
Tumeleta mita hizi ambazo hizi mita kipindi kabla hazikuwepo. Kwa hiyo ili kuboresha mfumo wetu na kuboresha matumizi sahihi kwa mteja, tumeamua kuzileta hizi mita. Hizi mita zinaitwa prepaid mita, yani mita za malipo ya kabla, ambazo hizi mita zinatumika ukishalipia token yako unaingiza humu ndani, unaanza kutumia mpaka kile kiasi ulicholipia kikiisha, unakuja unaingiza tena. Kwa hiyo mita hizi hapa ni tofauti na mita zile za zamani ambazo ndo mfumo ndo hizi hapa. Hizi unatumia maji zeni unalipia mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi. Sasa faida na tofauti ya mita hii na hii, hii na kuingiza kwenye deni ambayo mwisho wa mwezi muda mwingine mtu anashindwa kuilipia, lakini hii hapa inakuwa tayari ameshaingia kwenye mfumo, ikishaisha ananunua yeye mwenyewe nyingine. Sawa, ina maana ikishaisha hii mita hii na usomaji ikishaisha inakata, kwa hiyo inaingiza tena. Hii inakusaidia wewe mwenyewe kujicontrol pia matumizi yako. Faida ya hii inakusaidia kujicontrol matumizi yako. Kama ulikuwa na matumizi makubwa, unaweza kujicontrol kulingana na uhitaji wa maji yako. Karibu kama una swali. Nashukuru sana. Hizi.
Aya, naanza na nanunua kwa M-Pesa kwa sababu mara ya kwanza haikufanikiwa, pesa inaonekana ni kidogo. Kwa hiyo nanunua, nalipa kwa M-Pesa, naingiza namba 4, lipa kwa M-Pesa. Nimeletewa namba 5, malipo ya serikali. Naambiwa niweke namba ya kumbukumbu ambayo ni namba hii ya control number 69 16 40 97 78 49. Nalipa 18,000. Naingiza namba ya siri. Ombi langu linashughulikiwa.
Ombi lake linashughulikiwa. Anatafutiwa maji sasa hivi.
Nimeshakubaliwa malipo.
Kitu hicho.
Tayari nimeshaletewa token ambayo ni 47 53.
Haya. Niingize tu moja kwa moja eh? Ngoja kwanza. Naanza 53, ehe.
19 22 33 30
19, 22, eh? 22, 33. Aha.
28 01
28, 01, 14,
14 63
63, 91, 60 na
91 64 4. Nimepata unit 10.43.
Hongera.
Asante.
Hongera mama.